Naam, tusonge mbele mtazamaji. Huenda ni afueni wa muda kwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja baada ya Rais William Ruto na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuingilia kati kumwokoa kutokana na msukumo wa kumng'atua mamlakani uliopaniwa kuwasilishwa katika bunge la kaunti ya Nairobi Jumanne. Kambi ya ODM na ile ya UDA zilifanya kikao ambapo inasemekana kwamba wametoa makataa ya siku kadhaa kusuluhishwa kwa maswala yanayoibua kuhusu utendakazi wa gavana Johnson Sakaja. Hata hivyo, KTN imebaini kwamba wawakilishi wa wada wametishiwa na kunyimwa tiketi ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2027 iwapo wataendelea na mswada huo. Daniel Kariuki na maelezo zaidi.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja yuko kwenye mizani, huku wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Nairobi wakiendeleza mikakati ya kumng'atua mamlakani. Hata hivyo, huenda ni afueni baada ya Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga kuingilia kati kusitisha njama hiyo. Kwenye mipango ya kusimamisha kuondolewa kwa Sakaja na MCA wa Nairobi, mrengo yote miwili iliandaliwa vikao tofauti Jumanne. ODM ambao ndio wengi kwenye bunge la kaunti ya Nairobi walifanya kikao na kiongozi wa ODM Odinga kwenye eneo la wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga, huku wale wa UDA wakifanya mkutano Ikulu ulioendelezwa na Rais William Ruto.
Hakuna hatua kwa sasa, kwa sababu tumempatia muda na lazima apewe muda pia kurekebisha. Hatuwezi sema leo atafanya leo leo, yeye si malaika, lazima apewe muda wa kufanya kazi na muda wa kurekebisha, na tumekubaliana kwa mwezi mmoja, na pia watakuwa na mikutano ya kufanya hapa na pale, ya kufanya informal meetings zao ili kuweza kuona yale tumezungumza yamefanywa na ya gani hayajafanywa.
Ingawa yaliyojadiliwa kwenye mkutano huo hayajabainika, KTN imearifiwa kuwa Rais Ruto ametaka wawakilishi wadi kumpa muda wa siku 60 kusuluhisha yale yanayowagonganisha wawakilishi hao na Gavana Sakaja. Hata hivyo, kwa upande wa ODM, wawakilishi wadi wanadai Sakaja ana siku 30 kushughulikia matakwa na mambo ya walioorodhesha kuhusu mswada wa kumng'atua Sakaja. Gavana Sakaja alifika kwenye mkutano huo wa ODM ulioendeshwa na Odinga mwenyewe.
Akirudia hayo makosa sasa atabeba mzigo wake mwenyewe, lakini amekubali kurekebika na amekubali kurekebisha na amekubali pia yale yameambiwa, kwa sababu kitu kubwa ni maendeleo, na maendeleo kama ufanyii watu wako, na Nairobi ikiwa capital city inaangaziwa sana. Kwa hivyo lazima tumpatie support ya kufanya hayo maendeleo.
Wawakilishi hao walipania kufikisha mswada huo bunge la kaunti Jumanne baada ya wawakilishi wadi 87 kutia sahihi kuondolewa kwa Sakaja.
We have enough signatures. We passed the threshold in the fifth minute of collection of signatures. We already had the minimum required 42. We want to ensure that we are not going to take the motion with 42. We are going to take the motion with 100 signatures.
100. We've had an executive that is unresponsive. When you do letters, no response is coming from the executive side. When we allocate budget for bursary, again, the same budget is not realized.
Hata hivyo, KTN imearifiwa kuwa kwenye mkutano wa Ikulu wawakilishi wadi walitishiwa kukosa tiketi ya chama kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 iwapo hawatapiga breki kwenye swala hili la hoja kumng'atua Sakaja. Baadhi ya MCA wameelezea kuwepo kwa mkutano mwingine Jumatano utakaoshirikisha Sakaja kuhakikisha maswala yametatuliwa. Je, Rais Ruto na Odinga wataokoa Sakaja kutoka kwenye hoja ya kumuondoa? Daniel Kariuki, KTN.
Naam, tuache na masuala ya siasa za Nairobi sasa tuangalizie sekta ya afya. Kwa miaka